Mimi nimefurahi leo kakaangu umekuja.
Wewe usijali kama bwana wako yeye yuko upande wako.
Labda unaweza ukanieleza na kunifafanulia kiundani zaidi kwamba humpendi kivipi?
Sasa huyu binti hapa nimemleta kwa ajili ya kusaidiana na wewe shughuli ndogo ndogo hapa nyumbani. Atapika.
Roho inaenda mbio. Vipi kama itakuwa ni kweli?
Wewe ni mjamzito.
Purchase your tracks today.
Hivi unajua ni jinsi gani niliteseka na yule mtoto? Unajua ni jinsi gani niliumia usiku silali kwa ajili ya yule mtoto?
Unajua kwa nini umemlea kwa tabu na umemlea kwa shida? Ni kwa sababu ya ugumba wako. Sawa? Hapo tu unakuja unanipigia makelele yako tu pepe pepe pepe. Baada ya kukaa chini utafakari nini ulichokifanya, unajua kuniletea mimi makelele barabarani. Alafu unataka kunizalilisha au? Kosa langu ni nini? Mwambie mtoto ukweli.
Hujafanya vizuri. Sijajua una nia gani na mimi.
Kila siku namwahidi mtoto nitakupeleka kwa babako, mama babako yuko nje, au sijui nini. Na kutengenezea maisha kwa huyo mtoto, alafu unaona kwamba mi bwege, si ndio eh? Alafu kingine usichokijua ni utasa wako ndio uliofanya kwa mkoto ule mtoto. Leo hii utaki kumwambia mtoto watu ukweli kwa sababu ya ujinga wako. Unasikia? Ina mtoto wa baba.
Hivi sisi tulikubaliana kwamba tusimwambie ukweli? Wewe kwa nini umeenda kumwambia ukweli? Nilikutuma?
Kwa sababu mwambie mtoto ukweli kwamba ulimuokota. Alafu naomba siku nyingine usije ukanipigia makelele. Mjinga wewe. Mpishe huko mimi.
Mimi nimekukosea nini kinavyopitia yote haya jamani?
Kaka, mwanamke wako simuelewi.
Labda unaweza ukanieleza na kunifafanulia kiundani zaidi kwamba humpendi kivipi? Ni mke wangu yule.
Mara simu imekatika, ndo nimeona ujumbe wako. Malkia wangu, yeah. Naona njozi kwangu. Ah, baby, sema chochote nikulete, maana nahisi homa ya mapenzi kwako.
Karibu kae. Selemba! Njoo mara moja.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Kaa bana.
Nzuri kinita hapo hapo uliposhika, ni wewe tu.
Sasa Selemba,
Naam kaka.
Mara nyingi nilikuwa nikikuona unafanya shughuli zote za hapa ndani mwenyewe, wakati mwingine mpaka unajipikia.
Ila na wewe umezidi uvivu. Kwa sababu shughuli za hapa nyumbani mimi naona kabisa unazimudu, lakini kuna kazi ambazo naona unaelemewa. Sasa huyu binti hapa nimemleta kwa ajili ya kusaidiana na wewe shughuli ndogo ndogo hapa nyumbani. Atapika, atafua na ndani humu atakuwa anafutafuta. Sawa?
Sawa.
Mume wangu, nimekusikiliza sana na umefanya jambo zuri. Kwa hiyo binti, karibu sana. Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Karibu sana dada.
Mdogo wangu.
Hey, kaka. Shikamoo.
Marhaba.
Mbona leo mapema kakangu?
Kuna kazi nilikuwa nafanya fanya tu leo. Haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo nimemaliza tu nikaona ngoja nije nipumzike, maana leo kichwa changu hakiko vizuri. Sio kwamba naumwa, mwili tu naona hauko sawa, kama vile nina stress fulani. Nikaona nirudi sasa, nimekuja hapa, niingie ndani, nimekuona umekaa hapa, nikasema je, nikuone kwanza mdogo wangu.
Nikasema je nipunge punge kwa upepo maana mimi pia sijisikii vizuri. Na hisi ni zile dawa ndo zina nichosha chosha.
Sasa mdogo wangu.
Ndio kaka.
Na kikubwa kinachotakiwa ni sisi kuweza kusapotiana. Na ndio maana nimeamua kujinyima kwa kila kitu. Hamna kitu unanificha.
Mimi? Kitu gani hicho kakangu?
Hujawahi kunificha kitu, lakini safari umenificha na kunidanganya pia.
Hashukuriwe Mungu, bahati nzuri tumeenda mimi na wewe mpaka kwa dokta. Kanipima na ugonjwa ndo kama ule tumeandikiwa na dawa ndo hizi na zimeza. Tena sasa hivi ndo nimetoka kumalizia kunywa maji, maana dokta pia alinishauri ninywe maji mengi. Sasa kuna kitu kingine tena kakangu, mbona kama unanishtua?
Nje ya huo ugonjwa ambao tayari unao, hakuna tatizo jingine?
Hapana kakangu, utakuwa unanihisi vibaya. Sijawahi kukudanganya na sitakuwa nikudanganye, maana tumetoka mbali mimi na wewe.
Hakuna mtu mwingine atakayeweza kukusapoti mdogo wangu zaidi yangu mimi. Hata kama una marafiki huko chuo, watacheka na wewe, watafurahi na wewe ukiwa pale chuo, lakini tatizo kikutokea, mimi ndo nitakayesimama na wewe kwa shida na raha. Nasema hujawahi kunidanganya, lakini safari hii umenidanganya, sawa? Na unataka kuvunja uaminifu. Kwa nini nasema hivi?
Sasa Selemba, utampeleka huyu jikoni kule umuoneshe mazingira, nyuma kule na humu ndani baadhi ya maeneo ili apazoee. Sawa sawa?
Sawa kaka.
Haya. Mke wangu, nimeona unaelemewa na kazi sana. Wakati mwingine unatoka unaenda huko unakoenda, si kwa marafiki zako wapi, sijui kusuka saluni huko, unachelewa kurudi, shughuli zingine ndogo ndogo za hapa nyumbani zinabaki zimelala. Kwa hiyo nikaona nikutafutie mtu ambao atakusaidia baadhi ya shughuli za hapa nyumbani, ili hata ukitoka una uhakika pale nyumbani kuna mtu yupo atanisaidia kupika, atapasha maji mume wangu akija aoge. Kwa nafikiri atakusaidia shughuli nyingi tu za nyumbani ndogo ndogo.
Nisikilize kaka, mimi dada yako nitakutafutia mwanamke mzuri mrembo, yani akiingia tu hapa ndani utasema kweli dada yangu umenitafutia mwanamke na sio kama nguruwe wako.
Dada, naona sasa tunataka kukosana. Umetoka huko kwako, umekuja nyumbani, naona ukiwa umejipanga kabisa, si ndio? Yule ni mke wangu mimi. Nalala naye, mimi ndo mume wake, mimi ndo namhudumia, lakini kelele hapa ndani haziishi. Alafu vile vile anafanya kazi zake kwa wakati. Hivi ni nini kinachowasumbua hapa ndani? Ni mtoto wa watu yule.
Limekaa kaa tu kata ila hapa ndani, yaani halieleweki.
Yuko kama kiroba. Kwa hiyo hata wewe uko hapa umekaa kama kiroba. Hivi kwa nini hamna adabu na mtoto wa watu? Ni mke wangu yule, dada yangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Tafuta mwanamke mlete hapa. Ila kaa ukijua utalala naye, sawa? Utamhudumia, mtamfanyia vyote ambavyo anatakiwa kufanyia mwanamke. Lakini mimi uniondoe. Sawa? Alafu acha niondoke. Maana naona tunakoelekea tutakuja tuvunjiane heshima.
Sasa unaondoka unaenda wapi? Umemaliza kuongea na wewe? Nasema hivi, hapa ataondoka tu, labda sio mimi Naomi.
Hey.
Wewe tena poa, vipi?
wakuzurura. Mambo Poa, unaenda?
Nenda hapo kwa fundi mara moja. Wewe huku unaenda wapi?
Mimi naenda zangu hapo sokoni mama. Si unajua tena usipojituma lazima utaanza kutumwa tumwa kila saa.
Na muhimu umekutana na kiboko yako.
Acha tu.
Vipi lakini nyumbani kutokea majuzi mnaendeleaje?
Yaani kwa mna hata cha afadhali. Yaani kila siku bala. Halafu sasa kilichotokea mama. Juzi juzi wifi mtu si akaniita. Haya akaongea maneno yake utombo yote anaojua. Akaniambiaje cha mwisho? Kwanza kaka yetu ana mpango wa kuleta mwanamke mwingine hapa ndani.
Na huyu bwana kwa anasemaje?
Nilivyomwambia tu hivyo akaniambia usiwasikilize sijui nini nini. Ila hapa roho inaenda mbio. Vipi kama itakuwa ni kweli?
Wewe usijali kama bwana wako yeye yuko upande wako, wala hata usijali. Alafu juzi uliniambia mlikuwa mna mpango wa kuhama, imekuwaje?
Wai, huu mpango wa kuhama mimi namsikilizia tu mwenyewe mpaka siku atakaponiambia tarehe na siku. Maana naona tukakaa kimya toka nilivyomwambia kila siku. Inabidi tumsubirie.
Wewe vumilia tu.
Aya, hoja zangu mimi niwahi huko, si unajua tena. Sije nikakutana jeshi lenyewe huko. Aya basi udugu.
Aya.
Baadaye.
Aya.
Baba yetu ashatangulia mbele za haki. Mimi napigana usiku na mchana, Nakutana na kila aina ya matatizo kwenye kazi yangu. Lengo mdogo wangu uwe na furaha, mama awe na furaha, wewe usome. Huu ni mwaka wako wa pili chuo, umebakiza mwaka mmoja mbele ili umalize chuo. Kuna kitu unanificha, lakini wewe ni mdogo wangu, sina budi kukuambia. Toka afariki baba, ndugu wa baba wote, kina shangazi, ndugu wa mama ndo kidogo afadhali wanakuja kuja kututembelea, lakini wengine wote wameshatutelekeza kwa sababu wanajua maisha tulionayo, tutaomba msaada kwao. Na mimi nilisha hapa, nitapigana juu chini. Ni afadhali mimi nisile, lakini we ule. Sasa mdogo wangu, hutaki kusema, lakini mimi nataka nikwambie. Tulipoenda hospitali, mimi nilizungumza na dokta, nikamwambia nahitaji uchukue vipimo vyote kwa huyu mdogo wangu. Ndio maana nimekuambia kuna kitu unanificha.
Yaani mimi ninachokijua naumwa huo ugonjwa tu, ndo hiyo na ndo dawa ndo hizi napewa. Yaani kama kuna kingine kakangu, kwangu mimi ni geni, labda wewe niweke wazi, lakini mimi sina ninachokijua. Ni kwamba ningekijua mimi ningekwambia kakaangu.
Sawa, kwa kuwa unataka kujua na mimi sitaki nikukwaze.
Kaka, ukisema hivyo utakuwa unanionea, utakuwa unanionea kabisa, maana siku zote tumeishi mimi na wewe. Kwanza hatujai hata rumbana kivi tunavyorumbana leo. Yaani mimi mwenyewe sielewi hata umekuja na nini. Mimi nimefurahi leo kakaangu umekuja, tukae wote tupige story, lakini leo umekuja na jipya kabisa. Yaani sielewi hata.
Wewe ni mjamzito.
Hapana kaka, mimi sina mimba. Ukweli nakwambia mimi sina mimba kakaangu. Kwa nini nikudanganye?
Haya mate uliotema hapa leo yote haya ni ugonjwa tu wa kawaida unaumwa.
Mke wangu, umefuata nini hapo?
Na mimi nikuulize, unafanya nini hapa?
Sitaki kubishana na wewe. Sawa? Juzi nilikuambia nina mkutano na wazungu na ndo nimetoka juu kule Roshen namba 4 kwenye ukumbi wa mkutano. Wewe umefuata nini hapa?
Afadhali hata roho yangu imetulia. Kawivu baba.
Hujanijibu swali. Wewe umefuata nini hapa SG?
Mume wangu, kuna rafiki yangu amechukua ukumbi hapo juu. Wana sherehe, ndio maana niko hapa.
Ndio hao wanaimba imba huko juu?
Ndio.
Sasa mbona hukuniambia kama unakuja kwenye sherehe?
Wiki iliyopita si nilikwambia, lakini si ndio hii sherehe?
Kumbe ndio mlikuwa mnaongelea SG Resort?
Ndio.
Unajua mawazo nayo yamekuwa mengi. Sasa unawaambia nini wale ambao wanatafuta hoteli za kufikia na kumbi nzuri?
Mume wangu, mimi ninawaambia tu. Mimi na mume wangu tulibugi kufunga ndoa uchochoroni. Jamani, huku SG Resort mambo ni moto. Yaani hautamani uondoke. Hutamani mume wangu, au turudie kufunga hii ndoa.
Unamaanisha tufunge ndoa upya tena? Hapana, ile ilishapita. Sasa cha kufanya, kwa sababu umetamani mazingira ya SG Resort, tuandae tu sherehe alafu tutaifanyia hapa.
Umeongea mume wangu.
Oh, tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi, hata cha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani najongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Ah, ah. Na Tamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, ah, nguo za kuwazima,